بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumwingira sala na salamu uswatul anam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taunganisha darsa yetu katika kitabu Taalimu al-Mutaallim fi Tariqi at-Taallum cha Imam Burhanuddin Az-Zarnuji rahimahullah ta'ala, na nachibula katika kauli ya muallif rahmatullahi ta'ala alayhi يقول: لكل إلى شأو العلا حركات، ولكن عزيز في الرجال ثبات. وقيل الشجاعة صبر ساعة، وينبغي أن يثبت ويصبر على أستاذ وعلى كتاب حتى لا يتركه أبتر، وعلى فن حتى لا يشتغل بفن آخر قبل أن يتقن الأول، وعلى بلد حتى لا ينتقل إلى بلد آخر من غير ضرورة، فإن ذلك كله يفرق الأمور ويشغل القلب ويضيع الأوقات ويؤذي المعلم. وينبغي أن يصبر عما تريد نفسه وهواه. قال الشاعر: إن الهوى لهو الهوان بعينه، وصريع كل هوى صريع هوان. طيب، alongo muallif: لكل إلى شأو العلا حركات. لكل kila yumwenga, ila sha'wi العلا katika mwisho wa ghaya, mwisho wa lengo lake, yani ghaya yake, mwisho wake, harakatu, ana harakati. Mfano niva akaguluka ajamanya asome chabona mtono kachirochiro atanao mtono kenuka haraka pirika kuja pirika kuja pirika kuja, yani harakati ni nyingi. Kwa hiyo mwisho wa lengo ni kujamanya harakati, kusingisika kutakuja hivyo yani. Aga lakin walakin lakini azizun izama au azizun izamire fi rijali kwa wagosi thabatu ni kuthibiti. Walakin azizun fi rijali thabatu, lakini izamire kwa wagosi ni kuthibiti. Kuthibiti sio chisama kutoga bana boko wiyaho katika masomo. Mnu kapata kazi mahali kasumbula sumbula siku mbili mbwira kazi kaileka nyumbani aga samda hema ona hakuna thabati. Kadhalika yani shairi inaweza kwa kusrano pia. Walikul katika ahli ilmu kama likullin ila sha'wi ula wa thabat, kila yumwenga ila sha'wi ula katika kuijendera lengo lake dia da kulanga da mwisho, wa thabatu kuna mipiriko. Likulli kila yumwenga ila sha'wi ula kubula kudilengo jake da mwisho, lengo jake muradi wake akunga mkubula, wa thabatun kuna mipiriko, lazima mtu ajamanya mwani alwathb anake kupirika, fa wathaba ala dhahri, kapirika mgongo wake. Likulli kila yumwenga ila shawi ula kuibasa lengo jake, kulibasa lengo jake da kulanga harakatu, lazima atane mwani ajamanya harakati wala. Waqila halongwa pia ashajaatu ugesi sabru sa'atin ni shawalo ya saa. Kadhalika kuna kauli pia kugamba wal-iffatu sabru sa'atin, iffa nayo ni shawalo ya saa. Fayambaghi kuungigwa kwa mtalibu ilmi an yathbuta, atulizane ala wayasbira na ashawale ala ustadhi na mshawari mwalimu wake.
Mshawairani mwalimu yake wa ala kitabi, na ashawaira pia kitabu chake cha kusoma achishawaire, kwa sababu sheitani mara nyingine akusomera fatwa za udanu kwamba kitabu chino la tunasibu lak, si kuchukufaa ma sheikh istajalta kujamanya haraka haraka. Kwa hiyo badil alkitab, akuinga fatwa ambazo la ra'sa laha wala aidi wala rijl wala arjul. Akuinga fatwa haina mikono, haina mikono, haina viga, wala ras, haina mchu. Weba kujamanya haraka haraka, unajua wewe vino kuhuha zaidi, kujamanya shura, kujamanya taliba ale am kuja muzize taliba yuja ni vino ashekhe kitabu chino chileke. Pengine mndani mwa kitabu kuna umur adhim, unazima nyambulizo yadaika ni mengi no yafafanule wengi ni wala vimujai, lakini sheitani tayari kakusomera fatwa yake, basi watongera ganchinde liwanga mivino sihuha sitongera matamanio yangu kitabu chino hachiku kitabu nukuona ni mkulu zaidi hakufanya ndio maana basi kuelewa basi kufahamu chini. Shekhe wewe unaweza hii darsa wasoma ukaita kwenye magubika kitabu msoma hivi hayatul ilm, yani fadhum lililmi mudhakaratan fa hayatul ilmi mudhakara, daimisha katika ilmu, katika kusoma mudhakara, kuvuzavuza darasa yako ni boko kunyumba kwako. Fa hayatul ilmi umeso ilmu ni mudhakara. Kwa hiyo kitabu pia hachishawairi hatta la yatruka abtara, mpaka mtu asikuchila kitabu hicho ambayo ni hindi. Sawa, abtar maana yake nisfu, kitabu chocho ni nusu, wachileka mgati, wasoma fasala mbili fasala tatu wachileka. Sawa. Kadhalika unyonjono kuna baadhi wajaribu mtihani nao, nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu apambane na nafsi yake, apambane na adui wake asiyekumpata na kumuingiza mudijarifa yake na kumtongera katika matamanio yake. Nafsi sio haikutongerwa shekh, inna nafsa la amaratun bisu. Wa ala fannin, pia mtu ashawaire fanni, unakonga fani shawala katika fani mpaka ubule daraja ambayo kiusahali sahali usikudanganyika. Hatta la yastaghila bi fannin akhar, mpaka mtu asiku mashughulika na fani nduhu kabla an yutqina al-awwal, kabla fani ya kwanza hana kuijamaliza itqan, hana kujamaliza itqan. Lakini hano kuna mulaha katika fani yadai kana mtu kwa ufahamu wake. Kuna mtu ni nashir, ni ulu, ni ali, ni ana ulu himma, huyo atafani mbili mtu anakueleza la bas. Kama hivyo jambo hili alifafanua Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid katika kitabu chake Hilya. Sawa, fani mbili mtu anataka kusoma, pengine ya tatu, ufahamu wako, kwa sababu katika madaris nidhamia kwa sababu fi shatta alfunun, sio mada kama mnane. Kuna alhamdulillah yafuz, kuna na jamani wale fi arba'a madan tatu, madan nne, tatu agoka ni next zero, mbili, tatu, nne, alhamdulillah leta natija ambayo ni mahmuda. Kwa hiyo katika fani hano ni kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala ivamumbile ni hiba yake Allah mwingine. Kuna huyo kabisa fani imwe ngama mbili akuda kugelezanya, tatu akuda kugelezanya imwe hiyo pia na kwa makonde yasomi kwa makonde. Kwa hiyo katika fani mtu adakusoma fani mbili, fani tatu, lakini sanozidishi sanobule nne, shano, mtandatu, hapana. Wewe usome ilmu sarf, wewe usome balagha, wewe usome nahwu, wewe usome fiqh, wewe usome tauhidi, wewe usome aqida, wewe usome manhaj. Sheikh, bas na zote zina vitabu mukhtasarat, thumma aljawahir, thumma almutawalat. Hasa wewe hukunga kwa mfano usome nahwu chafu sapirika itakata qatru nada, kupirika qatru nada mwisho weza alfia weza Alfia ibn Malik, wafosa alfia waita mulhatu al-i'rab, wafosa mulha Waita nini tunaita maana nahwu alwadih juzu tatu, wafusa nahwu alwadih waita jurumia, wafusa aljurumia ita alkawkab ad-durriya. Cheza katika tauhidi hivyo, yani wapirika waita Fathul Majid sharh kitab at-tauhid Sheikh Al Sheikh. Kwanza mukhtasarat, mnasoma vitabu vya ambavyo ni mukhtasarat katika fani ya hadithi. Sonoite moja kwa moja Sahih al-Bukhari, si uja kairino kunyuma kuleka vitabu vidodododo, sivyo? Maana sieleweka eh? Naam. Wa ala baladin, namra shawire kaya sinago kwa sama zaidi, hata la yantakila ila baladin akhar, mpaka msono asame kuita isinduhu min ghairi daruratin, bila ya dharura yoyote ambayo impatire mtu. Miongoni mwa dharura unyonje, na mkulu wako au wewe au na watu wanunyonje au kulagala fitna za hondo mbuli kama hizo. Lakini umwenye tu kwa kukunga kwako mwenye tu afosa wasama asama kuja waita kuna ukale vile wanaga hakuna bakazi zake zaidi wafosa wasama hapana. Ushawaire kaya pia nayo ya kuhitaji pia uishawaire ili masomo kusaka kaburi zaidi. Fa ina dhalika kullahu, kwa sababu ayo yose yufarriqu madha, yufarriqu al-umur, yapanga panga mbuli, yufarriqu al-umur, yapanga panga mbuli, wayushghilu al-qalba, na yujira mashghuli moyo uleke kusoma, wayudayyi'u al-awqat, na yaza wakati, wayudhi al-muallim, na yamdiba mwalimu. Mwalimu akukaula vino gamo fulani ekukaya vino eva fulani ekenya vino eva mbauja ingira mwikisima mwagolo. Mwalimu akungoja, mwalimu akungoja, mwalimu ngoja ngoja, mwalimu baba yeye zile barakani hasa wewe na babako zile barakani wahusiana vino kila mtu nala ula ni babake nchi chake ngou yake basi yeye kaita vino kwizawaze hiyo ukapilika. Kwa hiyo sikufahamu hali mnu talib alilm sinago kile tamaa fi ghairi matma, sehemu ambayo hakuna tama kabisa yani kuikala hasi humzaituni kuikala kugona inshallah sokon kweremea ngoja mazaituni yalagala mazaituni shehe yalagala ngama maembe kwa zamnya wakwera tungula tena aitawero gona ngoja. Tayeb, wayanbaghi an yasbira amma turidu nafsahu, na pia mtu nafsuhu ana ashawaire nafsi yake miongoni mwa mambo yaje ambayo nafsi yake ikunga. Nafsi yako mambo yao ukunga nafsi uihebe ushawalisha wa hawahu na matamanio yake. Qala shair, qala mshairi, innal hawa, hakika matamanio, lahuwa alhawanu, yana unyonge, alhawan sawa, yana udhalilifu, yana wasomala kama dulinimo dulli kumanya maana yake yani mtu kudhalilishwa, yani kila matamanio yana udhalilifu biainihi yoyenye sawa. Wasari'u kulli hawan, wasari'u kulli hawan, na kila yumwenga nayamgwise matamanio. Sari'u hawani ni kugwiswa ni udhalilifu wake. Wasari' sari' maana yake ni mtu jalekdini jambo amsola msasi ti sari'u kulli hawan, kugwiswa hasi kwa kila matamanio. Sari'u hawani ni kugwiswa ni madhani udhalilifu wako. Wayasbiru namhu ashawaire ala almihan, nanga mwa mitihani dibu, walbaliyati na mabalaya, mtu ashawaire kadhalika, kwa sababu masomo kile chino chokupate. Alqala almutanabbi laula almashaqqatu sada an-nasu kulluhum aljudu yufqiru wal-iqdamu qattalu. Hadha qala almutanabbi laula almashaqqa, ibu sanidibu Sada nnasu kulluhum, wantu wose gogokini masayid, lakini wantu walekana izidibu biqadri lkaddi tuta ma tarumu, kwa kiasi adibu kukupata katika masomo nivo ukwinkhwa icho mkunga. Unaona shekhe wasoma yani kila chintu sahali sahali, mumtahani wabasa wewe hukusoma. Shekhe, i'tabir nafsak, nafsi yako sinyevedi, itathmini, kwa sababu chintu mwe dunia yose Allah subhanahu wa ta'ala amkumwinha yehamjere mitihani. Unaona wehigwa tu wehigwa mathala sinya wantu wajama ni matariku sala wa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yao yafunguka kabisa, wafunguirwa, anaonga gari agula, anaonga kila chintu agula. Ina maana kwamba wakumcha Allah subhanahu wa ta'ala hawakuhingwa. Na naam, wehingwa nao wehingwa, lakini yani waja ambao imani zao ni dhaifu, fikiri mwani kwamba waja wana raha. Wallahi waja wana raha, pengine mtu angagone na chio mpaka nyuma kanina. Kwa hiyo aljudu yufqiru, kutosheka maana yake ukarimu wa mjera ufakiri, sawa, kutosheka zaidi maana yake yani ukarimu kila unugwire muislamu ho tio kale mashallah ho ho ho, ndio maana yake. Fi ghairi, sio sehemu ambayo ikuhusika, pengine adakugeuka hali ni aksi dhalik. Kadhalika wal iqdam qattalu, kulongola, yani al iqdam maana yake kulongola ugesi. Mathalan hano mwana wako kutoigwa hili guluko nyana mtoro mwana bosa kuchinga kila chintu elongozi moja al iqdam, anta al mutaqaddim yani qattalu siku zote ni yakukumigwa haraka. Al iqdam talu ugesi wa kulongola mwankhondo mwambuli ni yuja kukomala. Mathalan kuna sifa kila mahali angokole sifa, kila mahali angokole sifa. Kwiza mnaona game gola ga nyana dani kuchinja mbuzi mie gomwa chigale gomwa chigale ukiga loko uye huna mkono kwiza mtu nyana dahi anosa renda mtu iqdam qatalu. Tayib, qila kulongwa khazainul mina ala khanatiril mihani wa unshidtu wa qil innahu li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Gamba ألا لا تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببيان ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Agamba qila kulongo khazainul mina, khazainul muna, katika baadhi nusakh khazainul minani, wazi, ala qanatir almihani. Khazain magazina ya neema, alminan jamu minna, ya neema, khazina ya neema, ala qanatir almihan, yapatikana kwa mitihani mingi. Qanatir mufrad yake ni qanatir. Ala qanatir almihan, yapatikana kwa wingi wa mitihani. Qanatir ni wingi, almihn wa mitihani. Magazina ya neema yamnanga mwa wingi wa mitihani. Magazina ya neema yamnanga mwa wingi wa mitihani. Waunshitwa gastora nashida pia waqila kulonga innahu li Ali ibn Abi Talib, kwamba nashida hiyo yani Ali mwana wa Abi Talib radiyallahu anhu. Ala la tunalu alilm, ala manyani hoyai, la tunalu alilm ilma au la tanalu alilma, huipate mali ilmu mwinu useaka illa bisittatin, isipokuwa lazima upatikane na mbuli mtandatu. Elimu huipate ila kwamba Mbuli mtandatu. Saumbika ay saakhbiruka, na nikugambire we, an majmu'iha, kuhusu mkusanyiko wake, bibayani, kwa uwazi. Saumbika, na nikugambire we, na nikwinge habari we, an majmu'iha, kwa mkusanyiko wa mtandatu hizo, bibayani, kwa uwazi. Aga dhakain wa ilbaha wa hirsin, kudidhala, wastibarin, kushawala, wa bulghatin, kupata kipato, aga kipato maana guke na ikhtisad, guke na khande bulgha, sawa. Ino ni mafatihu ilmi bali mtandatu zino. Wa irshadi ustadhi, na hanuni ya mwalimu, mwalimu akuongoze yeye, wa tulu zamani, na muda mtali. Wewe unga miezi mili usome ubinde kifani njima, unga miezi mili wewe ubinde kila chini mwaka mwenga wewe hata ukunga mwaka unga miezi mtandatu wewe kila chini ubinde ukalasa usomeze wangu. Ni amru muhal, sio? Kwa hiyo elimu mafatihi zake ni ngai mtandatu. Kwanza ni dhaka, ugauke ni ilbaha, sawa, ugauke wi ilbaha. Wilbaha chukua wilbaha magala male wilbaha uno mtu ambaye mtu akula gosha ni mshamba unakwikala mwe mfaneno ni rere magala ni ilbaha pana wilbaha somo yadaika na mtu akulawa isi akulawa kuzikaya ukogosha huko ana akili zaidi na ni ilbaha zaidi hata kushinda yuno mwe magala, na pia watoza kazi, walillahi alhamd, Allah barik. Kwa hiyo ilmu yapatikana kwanza kwa uwerevu. Uilbaha maana yake ni uja kuelewa haraka chini, sawa. Wa hirsi pia na dadali, hirs na dadali, wastibari na kushawala, istibar na kushawala, wa bulghatin na kupata chipato, kupata khande, bulgha maana yake unaonga buku utenembwani upate, unaonga kitabu upate, unaonga galamu upate, bulgha niyo maana yake, upate mhande, mazi, kwa sababu unakosha hizo wasoma masomo aleka waja manyambani wakukaula hizo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni miongoni mwa mambo ambayo kuna sababu wewe kupata mbani kupata ilmu. Wa irshadu ustadhi, na hanuni ya mwalimu, maana yake upate mwalimu ukakosea kutana mwalimu akuchumiza, lakini ndivyo kama ngani jisomeze na mwenye ngire mu YouTube ukasoma hizi aqida za kishia. Wa tul zaman, na utali wa muda, sononge haraka haraka, fala tastajil, sio sononge haraka haraka, masomo yake wakati, tulu zaman. Na hayo cha kueleza kale katika kitabu cha Ar-Rakaiz al-Ashr litahsil al-ilmi cha Sheikh Abdullah ibn Salfiq Al-Dhafiri, cha kueleza kale, alhamdulillah. Hana chalawa nukta ya kusabula mbani ya kusabula ilmu, changira nukta ya chibina nukta ya kusabula mwalimu, nukta ya mbani ya kusabula mwalimu na kusabula ilmu, changira nukta ya ikhtiyaru sharik. يقول المؤلف: وأما اختيار الشريك فينبغي أن يختار المجد والورع وصاحب الطبع المستقيم والمتفقه، ويفر من الكسلان والمعطل والمكثار والمفسد والفتان. قال الشاعر: عن المرء لا تسأل وابصر قرينه، فإن القرين بالمقارن يقتدي، فإن كان ذا شر فجانبه سرعة، وإن كان ذا خير فقارنه تهتدي. وأما اختيار الشريك، أما kumsagula mbuya, فينبغي kwaungigwa an yakhtara almujidda, amsagule yule ambaye mwenye dedhali zaidi, ambaye ni mujtahid jiddan, sawa, yule ambaye ni mwenye kudedhala, masha Allah, yani dedhali zake ni dedhali zikuma hadi walwara na mtumikira halali sono, manake sono tena mali sono ufuma mbuya na mbuya ambaye ni mbavi, yani la yatruku shay'an, anabwira mwana akuja na muisira mbakwira ice cream yake, anabwira mwana agaika alfa kumneka, yani ni mtume si mtumikira halali male abawa basi, sawa. Wa sahibu tab'i almustaqim, na mwenye tabia zaidi, tabia zichumile, mwenye tabia zichumile.
Walmutafaqih nivyo kwa kuandika
المستقيم.
طبع المستقيم
ويفر من الكسلان.
Basi kuna ziada ongeze kuna kwa ajili yake. Wayafira kadhalika na mtu aguluke kafirarihi min al-asad min al-kasalani, amjiri kujadizivu dia mtondo lukasambi nachura kuna saa chenda abasha nsimu asinya uchafu kila chintu yeye hakunga kusoma, hakunga kutoza kazi, bali hata hakunga kusaidia wazazi wake. Fafir minhu kafirari kamil al-asad, muwe mbuya kama huyo, shariki kama huyo, mnyirike shekhi, ni mtukana wantu, ni hana adabu, watu wose wamkahata huyo. Fafir minhu kafirari kaminesh min al-asad. Wal mu'attil, na yule ambaye hana dani na somo yake. Mu'attil maana yake ni yule ambaye neva darasa zinakusomigwa huko kwa markaz watu watanamwa, anaweza kunyumba za mwani murajaa na mudhakara, sio yeye hana mali, anaweza ni msezigo. Mwisho mu'attil maana yake yattali'u ma fi aidi nas, mwisho neva kuna bula mtihani au darasa nduzi na bula yeye asinya mwa fulani ngambira fulani ntenda, huyo ni mu'attil. Kwa hiyo huyo kadhalika na jamii naye sawa. Mu'attilu yule ambaye hana haja na darasa yake ni bana kuisoma, au kwa tafsiri mu'attil ni yule ambaye akusinya sinya ya mikono ya watu, yeye yake hakuiona mali wala hana dhani nayo. Wal miktar ni yule mwenye kulongeza zaidi. Idha ra'aita ar-rajul yukthiru al-kalam fastayqin bi jununi. Simie naweza chibu longoza inshallah. Never unaona mtu alongeza zaidi, yakini huyo chiralo chake chi yakini kwamba huyo basi ni chiralo au ana chiralo, kwa sababu akulongeza peke yake vile akuja na alonga tu alonga ni mtu gani? Mtu ana chiralo, mtu ana mili zake. La yukthiru kalam bal yukthiru al-amal taban. Shagama anil mar'i la wal mufsid, na yule ambao mwenye kubalanga, mufsid mwenye fasahadi kadhalika sono lisanina. Wal fattan, na mfitina, bali wanawose unyonjo wao watakulabulika, lakini yuno fattan mfitina mdiranywano. Allah subhanahu wa ta'ala gama wattaqu fitnatan, Allah kajitahadharisha fitna, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitina nevaikeze kubasa yumwenga mani haikumbasa yumwenga kulawana na nyuwe khasa mani, fitina yajendera wose nevaikeze. Sawa. Kwa hiyo mfitina jitahadhari zaidi hata kuliko wanawasi. Mfitina wanojitahadharisha nao, naam yedeka na weba wemndani, sio weba wikasilani weba mara watenda, sivyo? Lakin ada ya fitna ni ada qabiha, ni khuluqun dhamima, ni tabia ambayo ilongigwe vihie. Allah mwenyewe kagamba alfitnatu ashaddu min alqatli, fitina iha hata ni mkhali hata kushinda kukoma fitina shekh. Kadhalika qala ash-sha'ir 'anil mar'i la tas'al, kumhusu mtu sonouze au sonouze kuhusu mtu ogosinga mrani fulani, hapana, sonouze. Wabsir qarina, usinya mbuya ni nyani. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, sinya mbuya wajisanya nani? Fa innal qarina, hakika mbuya bil muqarani, kwa mbuya mtu yaktadi yamtongera. Fa innal qarina, ni hakika mbuya bil muqarani, kwa mbuya mtu yaktadi yamtongera. Fa in kana dha sharri, na hivyo bado unamsinya, unamwona kwamba yeye ni mtashari, fajanibu sur'atan, mjingire hala haraka haraka. Fajanibu sur'atan, katika baadhi ya nusakh fajanibu sur'atan, sio kwa kuandikira aiywa. Fa in kana dha sharri, neva na mkina mtashari, fajanibhu sur'atan, mwenege halaka. Wa in kana dha khairi, na neva nagoka ni mta khairi, faqarinhu, mgalusembuya tahtadi muhanunike. Wa in kana dha khairi, neva nagoka ni mta khairi, faqarinhu, basi mgalusembuya tahtadi muhanunike. Agawa ushiki sura na shida La tashabi alkasalanu fi halatihi kam salihin bifasadi akhara yafsudu adwa albalid ila aljalid sari'atun kaljamri yudau fi arramadi fayakhmudu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kullu mawludin yuladu ala fitrati al-islam illa anna abawayhi yuhawidanihi au wayunassiranihi wayumajjisanihi. Alhadith. Naam. Qala tashabi alkaslan, mzivu sono mgaluse mbuya, sono ufungena mbuya yuja ambaye ni mzivu, fi halati mwezi hali zake zose. Kam wengahi ala farabadana kam wengahi salih ambaye niwe fasadi akhar kwa kwiha mtu yafsudu kabani yeye na ni mgani na ni salih, lakini biiqtiranihi bisfasidin kabani yeye kwa kutongera mtu ambaye ni fasid yanakagawani fasid, lianna man sahibu jarban fahuwa ايش jarban, huyo mbuya ni mputa bangi naye mputa bangi. Kwa hiyo mtu msinya mbuyawe nevo unatufungana mbuya ambaye ni mzivu naye mwisho unaguke mbani ni mzivu. Nevo mnaja kunaje sanya wagusu wanne ambao ni wabavi, wewe unageuka wakashano mwisho unaweza kugeuka mwani mbavi. Kwa hiyo mtu ambaye ni kaslani ni mzivu, hakuna kusoma, chevu tu, sonogoke mbuya mwezi hali zake zose. Kam salihin wengahi ambao naniweli bifasadi akhir kwa kwiha kwa mtu yafsudu kabani. Adwa albalidi, adwa albalidi kumhiriza uhezi yuja dhamini ila aljalidi kwa yuja ambayo yuweji. Aljalid maana ni alhazimu alqawi, maana adwa albalid kumhiriza uhezi. Albalid ni uhezi uja udhamini, kumhiriza udhamini ila aljalid kumhiriza yuja ambaye ni mwenye goani, mhuja yuweji ana nguvu. Sari'atun halaka shekh, ni chintu ambayo ni halaka halaka tu. Adwa albalid kuingiliza uhezi na udhamini ila aljalidi kwa yuja ambaye mwenye haki zake, yuja ambaye si dhamini ashiri zake kulave sari'atun halaka kaljamri kama vya kala da moto yudau ala ramadi yudukiki mnanga mwa maivu fayakhmudu datanamali dafa kaljamri kama vya kala da moto yudau kala da moto dineki mnanga mwa maivu arramadi ni maivu fayakhmudu datanamali dafa kala da moto kuna kala da kujinyiza maivu ha na makala atawa mama unaone makala ni faka kuko matano mani ajara kwa maivu mnanga sawa. Kwa hiyo kuingirizwa uhezi wewe kama sana usemia ni ilbaha zaidi, unajua sana dami ni halaka zaidi ya kuingiliza uhezi sawa. Wajingire hali yujamani hezi damini hakuwa kusoma zivu fitafatan mlongesa zaidi ni halaka halaka zaidi ya kuingiliza kulongalonga kwake na unyonje wake huo ni kama vile kala da moto mnekigwa mnanga maivu dafa. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam, kana mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin, kila mwerekwa, yuladu ala alfitrati alislam, yuladu ala fitrati alislam, erekwa mnanga mwa dini ya Kiislamu, illa isipokuwa mwana huyo, anna abawaihi, hakika wazazi wake awaili, tichake na mamnyake, yuhawidanihi, wamgalusa ni Myahudi. Hadithi ni hadithun sahih, qala Suyuti wa huwa hadithun sahih, ni hadithi ambayo ni sahih. Illa anna abawaihi, isipokuwa wazazi wake awaili, yuhawidanihi, wamgalusa ni Myahudi, wayunassiranihi, wamgalusa ni mbali ni Mnasara, wayumajisanihi, wamgalusa ni Mmajusi, manake waja wakabudu moto. Alhadith. Wayuqalu fi alhikmati bilfarisiya. Tuendelee. طيب، نكتفي بهذا القدر. الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.